Naam, turejelee taarifa inayofungamana na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ambaye ameangazia changamoto zinazoshuhudiwa katika sekta ya usalama tangu alipoingia afisini mwezi Oktoba mwaka jana. Japo ameelezea imani na wizara yake, Waziri Kindiki amegusia makundi potofu ya dini na ufisadi kama baadhi ya changamoto kuu katika wizara yake. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Kwenye hotuba yake ya kuadhimisha siku 200 tangu alipoingia ofisini kama waziri wa usalama, Waziri Kindiki amesema kuwa wizara yake imebaini kuwa ufisadi ni mojawapo ya sababu zinazozuia Wakenya kupata huduma muhimu serikalini. Waziri Kindiki akidokeza, amebaini kuwa Wakenya hutozwa ada anayotaja kama mlungula kupokea huduma za kimsingi zinazofaa kuwa bure.
Maybe you are a chief, or you are a deputy county commissioner, or you are a police officer. And for you to serve a Kenyan, you require a bribe. Please look for something else to do.
Akiahidi adhabu kali kwa maafisa wa utawala watakaopatikana wakila hongo, kwani ndiyo sababu kuu ya Wakenya kukosa imani na maafisa wake kiasi cha kukosa kutoa taarifa zitakazosaidia maafisa kufanya kazi zao. Huku Wakenya wengi wakikosa majibu katika idara ya uhamiaji baada ya kuwasilisha maombi ya pasipoti, Kindiki amekiri kuharibika kwa mashine za chapa, akitoa wito kwa Wakenya kuwa na subra matatizo hayo yanapotatuliwa.
We will make far-reaching administrative changes within the Department of Immigration and make sure that we make it impossible for any person to ask for a bribe from a Kenyan to provide passport services.
Kwa upande wa usalama wa kitaifa, Kindiki amekubali kuwa kuna baadhi ya watumishi wa umma waliofeli katika kaunti ya Kilifi na kusababisha zaidi ya Wakenya 244 kupoteza maisha yao katika msitu wa Shakahola kwa sababu ya itikadi kali za kidini zilizofunzwa na kiongozi wa dhehebu la Good News International, Paul Nthenge Mackenzie.
No legal provision will save you from accountability and justice. We will not fear you because you are invoking the name of God. We are all human, and we all know God in our own ways. So we are not going to allow you perpetuate crimes and hide behind scripture.
Akigusia operesheni inayoendelea katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa zilizotajwa kuwa hatari na zilizovurugika, Kindiki amesema kuwa idara ya usalama sasa itaanza kupokonya raia bunduki kwa lazima, akiongeza kuwa muda umekamilika wa kusalimisha silaha wenyewe. Katika taarifa yake hii leo, Kindiki ameapa kukabiliana na changamoto tano za kimsingi alizoorodhesha kama itikadi kali za kidini na kitamaduni, uchochezi wa kisiasa, vita dhidi ya mihadarati, ujambazi na ugaidi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.